Oh yes, hii ni Sport Zone, sehemu ambayo tunazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na sisi tuweze kukuhabarisha, tuweze kukupa habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia kutokea hapa Masheshu TV, the brand of East Africa. Bwana, we make sure unapata kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Yes, kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uweze kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunaziweka hapa Masheshu TV, the brand of East Africa. Bwana, leo hii Dar es Salaam Young Africans wamesafiri kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya kuvaana na CR Belouizdad, ambapo ni kwenye zile hatua za makundi kwenye michuano ya CAF Champions League ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka 2023. Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kucheza kutafuta nafasi ya kufuzu kwenda hatua nyingine ambayo itakuwa ni hatua ya robo finali. Kumbukwe tu kwenye group lao yuko na magwiji kweli kweli, yuko na Wydad, yuko na Al Ahly, yuko na CR Belouizdad na yeye Yanga. Kwa hivyo sio timu rahisi kuweza kuchomoa mojawapo, na kila kundi kuna timu takriban nne tu, mbili tu ambazo zinatakiwa kwenda hatua ya robo finali. Kwa hivyo kivumbi ni jasho, yani kivumbi na jasho, mambo ni mengi sana. Yes, mchambuzi wa masuala ya soka Jemedari Saidi amepost na kuzungumzia zaidi kuhusiana na mdhamini mpya ambaye anaitwa Wismo, ambaye amekaa kwenye jezi za mbele za Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni mdhamini ambaye hajatambulishwa, ameonekana tu kimya kimya. Huyu anasema Yanga Sports wamesafiri kwenda Algeria kuwavaa CR Belouizdad wakiwa na mdhamini ambaye ameingia kimya kimya bila utambulisho kama ilivyozoeleka. Kila la heri Yanga Sports kwenye mechi ya kile ambacho klabu ilipata kama kipo kupitia mdhamini mpya. Umeona bana. Kwa hivyo comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii post ya Jemedari. Anasema hao ni wenyewe GSM wanatoa mfuko huu wanahamishia mfuko huu, funika kombe mwanadamu apite, huku watu wanahangaishwa na mabango, tumemfunga mtani, huku watu wanajipigia tu pesa kupitia hivi virabu. Umeona bana. Yes, hizo ni comment. Huyu anasemaje? Huyu anasema nilitaka nishangae hili la mdhamini lipite hivi hivi, hujaongea lolote. Kitu kingine kama hujui sasa hivi tushajua nyinyi mnatupigia sana kelele, bora mwe mnaona tayari mdhamini yupo, maelezo baadaye. Anasema viongozi wetu timu tumewapa wafanye wanachoweza, sisi washabiki cha muhimu kwetu timu ifanye vizuri uwanjani, basi mengine yenu. Anasema viongozi wa nyuma mwiko wahuni, na hizi zile supu walizokula mashabiki pale Jangwani, kulikuwa na tarashishi, hakuna shabiki kuhoji chochote. Kimya kimya ndo nini binti Kachumbali, si usubiri utambulisho wa jezi usiku wa leo. Anasema muhimu ushindi, pesa zote za Yanga ni za GSM. Anasema tunasubiri makala mdhamini mpya. Anasema maliza kabisa kusema kuwa umekosea sana, wewe unaitambua Sport Pesa. Anasema haha, nimejikuta nacheka kwa caption yako. Anasema usikubali Kiingereza kiwe ukuta mafanikio, asante. Anasema hatutaki wanafiki. Anasema wakapigwe 12 kwa jina la Yesu. Huyo ni shabiki anaombea Yanga waende akapigwa mabao 12. Anasema Jemedari, hata haya tuliambiwa ni mashindano ya CAF msimu uliopita, lakini msimu huu bado yupo kwenye jezi, lakini hatujui mkataba wake wa muda gani. Tusaidie kupaza sauti sisi wanachama wa timu ya hayati baba yako Jemedari Saidi. Anasema mbona unatukama sana I say Young Africans, walikunyima nini wewe? Anasema unataka uambiwe wewe ili weje, ulitaka tukutambulishe wewe ili upate cha kuongelea kama kwa Sport Pesa. Anasema yani we jamaa unanongwa kweli kweli. Anasema sawe Yanga inakuhusu nini? Kwani huku kwenu Simba hakuna kitu kinafanyika? Maana ndo wote wewe na habari za Yanga tu, au ndo njaa inatuua inauma. Okay, anasema kwa hiyo jezi bado hazijazinduliwa tayari unalalamika hujaambiwa kuhusu mdhamini mpya. Mbona wachambuzi mnakuwa wambea sana? Yaani mnataka kuipeleka mputa mputa klabu yetu. Kwani mmeambiwa hata tambulishwa? Kwani jezi zishatolewa ufafanuzi au kuuzwa? Da, na vile wachambuzi wengi mnavaa miwani, mtafika mbinguni hata nguvu za kubeba miwani hamna. Yes, hizo ni comment tu za wadau. Huyu anasema nini? Anasema hili jamaa akaweka emoji za kucheka, anasema unavyotia huruma sasa naona kodi ni ngumu kwako hii. Anasema tambulisha wewe, si ulitaka ukaloge Kaloge jina. Anasema kuhusu hatutaki shobo. Anasema kwani haya ulitambulishwa na nani jamaa? Upo na roho ya kimaskini sana bro, punguza hizi ngenga. Wewe ni mtu mwenye nafasi sana katika soka letu, ila unayofanya kila siku unajaribu kutengeneza kuzungukwa na chuki. Yes, hizo ni comment. Anasema we jamaa Fai anasema haikuhusu hii. Anasema zee lenye chuki binafsi eti kimya kimya, subiri baadaye mbwa wewe, alafu haikuhusu kwanza. Anasema mbona unashwaga. Anasema mzee wa negativity against Yanga, unasaka mabaya tu, mazuri hauna time nayo, hiyo ni roho mbaya. Anasema sasa hao wadhamini wanakuhusu nini? Wewe toa taarifa ya safari ndio muhimu kwako. Anasema wakati mwingine baba akileta maini okay sawa. Anasema jemedali, vitu vingine havikufai kwa sababu havikuhusu. Nikushauri tu, hebu achana mambo ya klabu ya Yanga. Anasema no kick this time kipara kama mchawi kenge wewe jemedali. Anasema kwani kuna tofauti gani hata kama wangetambulisha wangetambulisha kimya. Anasema amchelewe kusema wameuza sehemu ambayo SportPesa mali yao, mwisho siku mnaumbuka. Anasema hatutaki kelele saizi, mambo yenu tutafanya kimya kimya, mambo yetu tutafanya kimya. Anasema safi sana Yanga, ulitaka wakwambie huyo mdhamini ili uweje? Anasema haya kuhusu mzee, hao ndio wamewashusha akina Pacome, tuliza. Yes bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa na bwana Jemedari Saidi baada ya kusema kuhusiana na issue ya mdhamini mpya. Yes, mdhamini mpya wa Dar es Salaam Young Africans, watu kama wame rise up na kuanza kuhoji na vitu kama hivyo. Bwana, asante sana. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushi TV. Bwana, familia yetu inazidi kukua zaidi kwa hivi sasa, watu takriban 110,000 huko. Yes, ndio familia kubwa. Kwa hiyo ni malaki ya watu ambao wametuamini, wametupa hiyo dhamana ili kusudi tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinatufikia kwenye meza ya habari za kimichezo. Asante, uwe na wakati mwema.